Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Tarehe 29 mwezi wa 12 2019, Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea kwa michezo miwili ambapo JKT Tanzania waliwakaribisha Namungo FC na mchezo kuisha kwa Namungo FC kuibanjua JKT Tanzania kwao goli 1-0. Na mchezo uliofuatiliwa na wengi zaidi ni kati ya Polisi Tanzania na Azamfc ambapo Chirwa aliibuka shujaa kwa goli pekee la dakika 9 na kuzoa pointi zote tatu muhimu. Baada ya mchezo huo, mambo 12 tuliweza kuyaona katika mchezo huo wa Polisi Tanzania na Azamfc katika uwanja wa Ushirika Moshi. Jambo la kwanza, uwanja wa Ushirika Moshi ulikuwa changamoto kubwa sana, kwani pichi yake sio nzuri kabisa, hivyo kusababisha mipira kutokutulia chini na butwa butwa kuwa nyingi katika mchezo huo. Jambo la pili, mashabiki walijitokeza na kuishangilia Polisi Tanzania wakati wote katika uwanja wa Ushirika mjini Moshi na kuwapa hamasa kubwa sana Polisi Tanzania kupambana wakiwa nyumbani katika uwanja wao wa Ushirika huko mkoani Kilimanjaro katika mji wa Moshi. Jambo la tatu, Azamfc waliingia kwa nguvu sana kutafuta goli ambalo ndani ya dakika 10 tu za mchezo huo kipindi cha kwanza liliweza kupatikana kupitia kwa Obrey Chirwa na kuipa Azamfc pointi tatu muhimu kabisa katika mchezo huo. Jambo la nne, Azamfc ni timu kubwa na yenye uwekezaji mkubwa, pia wachezaji wakubwa, lakini wanasuasua, kwani baada ya kipigo kutoka kwa Coastal Union wagosi wa kaya, wagosi wa ndima, ilibidi wakae chini na kujiuliza kunani. Ikabidi wapambane kweli kweli kutafuta matokeo mbele ya Polisi Tanzania. Katika mchezo huo walicheza kwa tahadhari kubwa sana ili asije kujitokeza yale ya mkokwani, kwani Polisi Tanzania sio timu ya mchezo mchezo, nao walikuwa wakiwasukuma Azamfc kwa nguvu. Jambo la tano, kipindi cha pili Polisi Tanzania waliongeza mashambulizi sana, lakini hakukuwa na mipango mizuri katika eneo la mwisho, kwani waliishia kupiga mipira mirefu ambayo iliishia kwenye vichwa vya mabeki wakiongozwa na Agrey Morris. Hata hivyo, rebounds walishindwa kuzitumia vizuri. Jambo la saba, performance ya Azamfc haikuwa nzuri sana na walichoenda kutafuta ni goli tu ambalo waliweza kulipata kipindi cha kwanza mnamo dakika 9. Mchezo kwa upande wao haukuwa mzuri sana hasa kutokana na aina ya uwanja ulivyo. Kwa Polisi Tanzania kikwazo kikubwa kwao ilikuwa ni golikipa wa Azamfc Razak Balola, kwani aliokoa michomo mingi. Jambo la nane, Polisi Tanzania walimkosa mbunifu kama Ditram Nchimbi aliyetimkia Dar es Salaam Young Africans, kwani polisi walishambulia lakini walikosa ubunifu tu kuweza kusawazisha goli na kuweka uwanja level kabisa. Lakini pia labda Nchimbi angekuwepo asingeweza kucheza kwa vile alikuwa ni mali ya Azamfc akichezea Polisi Tanzania kwa mkopo. Jambo la tisa, undavo ulikuwa mwingi sana katika mchezo huo ndani ya uwanja wa Ushirika Moshi na kupelekea kadi za njano kutembezwa na mwamuzi. Faulo zote ambazo zilipigwa karibu na goli hazikuweza kuzaa matunda. Jambo la 10, kwa upande wangu man of the match katika game hiyo alikuwa Pato Ngonyani ambaye alionekana kuipambania sana timu ya Polisi Tanzania. Jambo la 11, mwamuzi alichezesha vizuri na aliimudu vema pambano hilo kati ya Polisi Tanzania na Azamfc, ingawa makosa madogo madogo ya kibinadamu hayakosekani. Jambo la 12, wakazi wa Moshi waliohudhuria mchezo huo hawatajutia kutoa viingilio vyao kutokana na burudani na upambanaji walioonyesha Polisi Tanzania, kwani walicheza vizuri kabisa licha kupoteza mchezo huo. Baada ya mchezo huo, Azamfc wakiibuka na ushindi mwembamba wa goli 1-0. Azamfc sasa wanawashusha Dar es Salaam Young Africans na kupanda hadi nafasi ya tatu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati Namungo FC wakichupa hadi nafasi ya 4 baada ya kuitungua goli 1-0 timu hii ya JKT Tanzania. Basi kwa habari za michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe chaneli yetu kama bado hujafanya hivyo. Asante sana.